Mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu.
Wakati sasa, siku ya Alhamisi tulijifunza kwa habari ya namna ambavyo shetani anaweza akatumia kivuli cha mtu na akakitumia katika maisha yake na akamchonganisha na watu kadha wa kadha. Ili somo liko kwenye mtandao sasa, nimeshaliweka kwenye mtandao tayari, liko kwenye YouTube ya channel yetu ya Ararati, tayari liko hewani. Lakini siku ya leo Roho Mtakatifu akanisemesha akasema kwamba lazima kuna wakati tukumbushane kwa habari ya sadaka inayonena mema, sadaka inayonena mema, sadaka inayonena mema, sadaka. Katika ulimwengu wa roho hakuna jambo lolote lisilotolewa sadaka. Tuna ulimwengu wa roho wa Yesu Kristo na ulimwengu wa roho wa giza, na wale wana wa giza pia hutoa sadaka zao kwenye ibada zao. Wanakuwa na ibada zao, wanamtolea Mungu wao nini? Sadaka. Lakini sisi tunamtolea Yesu sadaka kwenye madhabahu yetu iliyo hai. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 4 na mstari wa 4, Mwanzo 4:4, Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa 4 nasema hivi: Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili sadaka yake. Ukiendelea mstari wa 5 pale, mstari wa Mwanzo 4:5 anasema, tenganisha mistari ili usichukulie uzito wake. Mwanzo sura 4 mstari wa 5, japo imefuatana, anasema hivi: bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Sikia, Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jambo la kwanza, sadaka hunena mema. Ilinena mema kwa nani? Kwa Habili. Sadaka inanena mema. Sadaka huwa inaongea. Sadaka inapeleka taarifa. Sadaka inaponya. Kama wamefungwa na ulimwengu wa giza, walikutolea sadaka na hujawahi kutoa sadaka ya ukombozi wa hilo jambo, utajikuta unapita kwenye nyakati ngumu pasipo kufunguliwa. Maana wao walipokupeleka kukuloga walitoa nini? Sadaka kwenye miungu ya kwao. Na sio wengi wanaelewa hili swala. Na tunapokuja kwenye habari ya utoaji, watu wanaangalia matatizo yao, wanaangalia changamoto walizo nazo, anaangalia mapito aliyo nayo, anaangalia gharama za maisha, anaangalia school fees ya watoto, anaangalia maisha yake. Yaani anajiangalia yeye, nilicho nacho hichi kikiisha ndio basi tena. Lakini tukumbuke kwamba aliyetupa ni huyo huyo Mungu wa mbingu na nchi. Huyo huyo anayekuangalia ndio huyo huyo tunampa ubahili, wakati mwingine tusimtolee. Lakini sikia, najifunza kwa habari ya mtumishi wa Mungu Habili. Ilikuwa ni mapema kabisa uzao wa wana wa Nuhu hawa, ni mapema kabisa uzao wa Adamu ni mapema. Lakini tazama, walianza fitina, walianza kuchukiana. Chuki haijaanza leo. Mwambie chuki, mwambie jirani yako, chuki ilianza toka kizazi cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilisafishwa kwa sadaka inenayo mema. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, watu wengi kama nilivyokwisha kusema, wanaangalia shida, wanaangalia majaribu. Mungu hashawishiwi na shida ulizo nazo. Tuna aina nyingi za sadaka. Kuna sadaka ya fungu la kumi, na ni agizo, anasema msiache kutoa sadaka ya fungu la kumi. Jamani, ni agizo. Na sadaka ya fungu la kumi ni agizo la Mungu mwenyewe, anasema usiache kutoa, usiache kutoa sadaka ya fungu la kumi, ni agizo. Kwa sadaka kibibilia inanena mema, inakufungulia milango, inafungua milango ya baraka iliyofungwa. Maana wao walikutolea nini? Sadaka kwenye madhabahu zao. Kwa nini Kaini sadaka yake inakataliwa? Alienda kwa ubahili, alichukua vile vitu ambavyo ni mabaki, Vitu ambavyo vimekonda konda. Tusimpelekee Mungu wetu vitu vilivyokonda. Mpelekee Mungu kitu cha thamani kwenye maisha yako. Kama Mungu amembariki mtu huyu, mashamba yake yamefanikiwa, basi yale mazao mazuri ya kwanza tumpelekee Bwana. Amen. Ndio watu tunasema kwamba sadaka ya fungu la kumi, wale wanaofanya biashara, wanaofanya kazi, mshahara ukitoka, toa hiyo kabla hujaanza matumizi mengine. Sio uanze matumizi afu ukumbuke fungu la kumi. Toa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Toa kwanza fungu la kumi, kisha anza kufanya mambo yako mengine. Ndipo unaona kwamba Mungu atapiga adui zako na kuwapiga watesi wako. Kama sadaka ina mema, sadaka ina neema. Jambo la kwanza, sadaka huwapiga maadui. Sadaka yako leo inawapiga maadui zako. Sadaka. Jambo la pili, sadaka husema na Mungu moja kwa moja, live, mbashara kwa lugha ya kisasa. Ukiangalia kwenye TV zetu wanaandika hivyo. Sadaka yako inasema na Mungu moja kwa moja. Mungu anakuwa anasema na akiangalia sadaka anakuona wewe. Amen. Sadaka hukomboa vilivyoibiwa. Vitu vilivyoibiwa unapomtolea Mungu, hata kama kuna vitu vilitarajiwa kupotea au vilishapotea, utashangaa Bwana Yesu anavirejesha. So sadaka yako inaenda kunena mema, inawapiga wale waliokamata maisha yako. Sadaka huponya. Sadaka inaponya. Unapotoa sadaka ya afya, Mungu anakuponya. Maana wao walikutolea sadaka ya ugonjwa ili uumwe, kwa sadaka inaponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo sadaka ina uwezo wa kufanya mambo makubwa katika ulimwengu wa roho. Ina uwezo wa kuongeza majumba. Ulikuwa na nyumba moja akakuongezea nyumba ya pili. Ulikuwa na chumba kimoja ukaongezea cha pili. Ulikuwa na kazi ukapata promotion kazini. Maana Mungu anaangalia, maana Mungu anaangalia moyo wenye faida. Unashangaa ule uponyaji unaanza ndani yako, ule uzima unaanza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwema. Yesu wetu anatupigania wapendwa. Kaini anakataliwa sadaka yake. So Mungu hakuipenda sadaka yake. Anasema kwamba uso wake ukakunjamana. Leo hii ukianza kufanikiwa, hawajui kwamba unamtolea Mungu, watu wanakasirika. Wanaanza kukunja nini? Nyuso zao. Wanaanza kukasirika, lakini hawajui mpango ulionao na Yesu. Kumbe wewe siri yako kubwa ni nini? Kutoa. Wanashangaa una afya njema, unazidi kufanikiwa. Wao wanakimbizana hospitali, wanaumwa, wanahangaika, wanalazwa, wanarudi nyumbani wakikaa tena wameumwa tena, lakini hawajui. Wanaona biashara inaenda vizuri, wanaona afya yako inazidi kuwa bora, lakini wao wanadhoofika, wanaanza kukunjamana sura. Wanaona umenunua gari, umenunua shamba, umefaulu mitihani, sura zao zinafanya nini? Zinakunjamana. Maana wao hawajajua siri ulioibeba ndani ya moyo wako, hawajajua siri. Kumbe siri yako wewe ni nini? Kila kitu unapanda nini? Sadaka. Sadaka ni silaha. Sadaka ni silaha kubwa sana, ina uwezo wa kumpiga shetani. Sadaka. Ukigusa kwenye hilo la sadaka kwa watu wasioamini wanaopenda kukusanya fedha na kukaa nazo, wataanza, si unaona makanisa haya wanataka sadaka wachungaji siku hizi, si unasikia wanavyosema? Lakini vijengo vilabu vya pombe hawasemi hivi, wanatengeneza vilabu ili watu wateleke hela wakapoteze. Na ndoa kuharibika huko, na watu kukesha huko, na kila uchafu kufanyika kule, hawasemi. Lakini makanisa au maombi fellowship zikifunguliwa kwa ajili ya kundi la waaminio, wanaomba pamoja, nasema hawa wanataka hela. Sasa waache wajinga hao wanaofikiri kwamba, na shetani amepigwa pofu kweli, wakijua kwamba huduma za ministry kama hizi kwa watu wanataka fedha. Waache wakae huko, siku wakiburuzwa watakutafuta.
Anayejua thamani yako atakwambia mchungaji wako ni yupi, maombi yenu yako wapi, nahitaji kufanya maombi. Akiponywa ndiye atajua, lakini enza ujinga, acha aongee. Na ile eneo wanaongea sana, baadhi ikifunguliwa hawasemi, vioski vya pombe hawasemi, vilabu vikijengwa hawasemi. Cha Mungu kikijengwa pembeni kinapigwa vita, kinapigwa vita, mashambulizi yanaanza, mara wanashtaki huku, mara wamepeleka huku, lakini mtetezi wako yu hai kwa jina la Yesu. Sadaka ya damu ya Yesu miaka 2000 ilishanena mema, inatutetea mpaka leo, inatuongoza mpaka leo. Kwa hiyo ndio maana sio kwamba yeyote anayetoa sadaka kwa uaminifu mara nyingine huwa anakuwa na vita. Anayetoa sadaka kwa uaminifu mara nyingine anakuwa na vita, kwa sababu shetani anataka kuharibu moyo wake asije akatoa. Na kuna wakati mwingine shetani anaweza kupitisha kama kuharibu uchumi vile, kukuteteresha, kuharibu cha kwako, yani kuharibu kila njia za sadaka zako, usimtolee Mungu. Anaanza kupiga kwenye uchumi, anapiga kwenye biashara. Usinyamaze kimya, endelea kuzidai sadaka zako kama Kornelio. Sadaka hukumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka hukumbukwa. Sadaka, Mungu anazikumbuka sadaka zako. Matendo 10 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 utaona habari ya Kornelio, namna ambavyo sadaka zilimpendeza Mungu. Sadaka ya Kornelio iliyokumbushwa mbele za Bwana, Mungu akaikumbuka sadaka yake. Hata leo utakuwa umekufa huko tena duniani, Mungu atakumbuka sadaka yako uliyoifanya duniani, atakumbuka sadaka yako uliyopanda. Kuna sadaka ya muda uliotoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kuna sadaka ya fedha yako kuweka alama kwenye kazi ya Bwana. Kuna sadaka yako kuweka alama kwa watumishi wa Mungu. Kuna sadaka yako kuweka alama kwa mjane na yatima. Kuna sadaka yako ya kuwakumbuka wagonjwa walioko hospitalini na wahitaji mbalimbali. Alama wanafundisha, jifunze kuweka alama ya sadaka kwenye maisha yako ili ukumbukwe. Tena tunapojenga makanisa, wenzetu wa Ulaya makanisa yalishajengwa, tena hawana haja nayo tena, hata waingii. Yamekufanyika kwa sehemu za kucheza muziki, majumba ya sinema. Lakini wazee wao walifanya nini? Walijenga nini? Walijenga makanisa. Leo hii usije ukaona Ulaya kule wanafanikiwa, wanabarikiwa, wanatembea kwenye waasisi wa kwanza waliojenga kanisa. Mungu anakumbuka wale wa kwanza, hata waliopita, hata mechi kizazi kinafanya dhambi, anakumbuka ile fursa ya kwanza ulioifanya kwa ajili ya kutengeneza mwili wa Kristo. Haangalii fursa ya leo. Huyo ndio Mungu alivyo. Yaani yeye anachoangalia, anaangalia yule babu wa kwanza ambao ni wewe utakuwa na watoto, yule bibi wa kwanza aliyokuwa mcha Mungu, aliyemtolea Mungu sadaka, hata kama atakuja kuzaa huko watoto huko atakuwa ni walevi, watalindwa na sadaka yako. Hata kama upo umeshakufa miaka 100 iliyopita, karne moja, ile sadaka itaendelea kunena mema. Kama unakumbuka miaka ya nyuma, kwa tunategemea sana wazungu ndio watupe misaada kwenye makanisa, si ndio? Kwamba tunaomba misionari na akili zote tuzielekeza kule. Mkitaka msaada Ulaya, wanakutumia dola, wanajenga kanisa, baraka zinabaki, ila wanabaki unasali kwenye jengo, baraka ziko kwao. Sikia. Baadaye Afrika na kanisa likaona hapana, lazima na sisi kile tulicho nacho tujikusanye, mwenye tofali, mwenye mfuko wa simenti, mwenye kitu fulani, mwenye ubao, mwenye nini, tujenge kanisa. Ndio maana ukuta wenzetu walizidi kubarikiwa, tu sisi tunabaki kuingia kanisani kutengeneza roho zetu, lakini baraka hazipo. Tunatengeneza mahusiano yetu na Mungu, lakini baraka hazipo. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na kusema hivi, kusali au kusali kwenye eneo ambalo kuta zenyewe sio kanisa. Tofali kwa ni za biashara, mtakachofanya mtafanikiwa kiroho, lakini kimwili kutengeneza kubarikiwa kwa habari ya baraka ya upatilizo itakuwa haipo. Ndio maana tunasema lazima tutengeneze, tujenge madhabahu ya kanisa na kujenga kuta zetu, hata kama umeweka bati. Ni La kwako mwenyewe umelitolea nini? Sadaka yako, fedha yako ni alama. Nafikiri kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kazi ya mikono yako ndio unaionea raha. Ni sawa na kusema hivi, unapokuwa kwenye nyumba ya kupanga, unajua thamani ya nyumba wewe? Ila unajua thamani ya kodi ya nini? Ya fedha nao toa. Lakini mwenye nyumba anajua siku rangi kichaka tatumia sio zaidi ya milioni 1, milioni 2. Ila wewe unasemaje? Tahama, taenda sehemu nyingine. Uongo? Kwa sababu unajua thamani ya nini? Ya fedha ya kodi tu. Lakini aliyokupangisha naye anajua thamani ya nyumba yake. Kesho itachakaa, itahitaji matengenezo, itahitaji rangi, kwa sababu ndio mwenye nyumba. Kwa vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, tunapoendelea kumtolea Mungu sadaka, anaangalia ule uhusiano wako ulioko ndani, kwamba ninapomtolea Mungu hili jambo linafanikiwa. Tumesikia namna ambavyo neno la Mungu linazungumza. Neno linasema kwamba anazungumza, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Ni swali, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Anasema, lakini ninyi mnaniibia mimi, lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu, nanyi mmelaaniwa kwa laana, na maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Sikia, kumbe unapokuwa mtolei Mungu unapata laana. Umesikia hapo eh? Unapokuwa toa sadaka ya fungu la zaka, wewe sadaka mbalimbali, unapata laana. Mtu anatembea hajui kwamba ana laana. Watu wafikiri kulaaniwa mpaka na baba yake na bibi yake na mama na baba. Kumbe kuna laana nyingine kwenye nini? Sadaka. Na anasema kwamba mnaniibia mimi. Kwa hiyo wapendwa, neno la Mungu linatufundisha kwamba tunapaswa kusimama kwenye kusudi la Mungu. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa mwombaji mzuri kweli, una upako kweli, na nguvu ya Mungu inashuka ndani yako, lakini ukija kwenye upako wa utoaji vinagoma. Vyote amefanya vizuri, vyote mtu amefanya vizuri, amefanya vizuri kwenye maombi, amefanya vizuri kwenye kusoma neno, amefanya vizuri kwa kwenye imani, akija kwenye eneo la ibada ya sadaka, changamoto. Unajua nina shida na hichi na hichi, Mungu ananijua mimi, Mungu ananielewa mimi. Kuna jamaa mmoja niliwahi kushuhudia ushuhuda hapo, akasema kwamba alikuwa analipa mshahara mzuri sana, alikuwa analipa mshahara milioni 2. Tukafanya maombi akaipata kazi kwa muujiza. Nikamwambia, ndugu, kazi umeipata kwa maombi. Jambo la maombi, muujiza wa maombi au kazi ya maombi huwa inalindwa na muujiza wa nini? Wa sadaka na kutolea fungu la nini? La 10. Hiyo ndio desturi na huo ndio utaratibu wa Mungu. Yeyote anayemtegemea Mungu jambo lake ile alinde ni sadaka. Nikamwambia hakikisha unamtolea Mungu 10% ya kazi ya mikono yako. Akafanikiwa na akapata kazi nzuri Mtwara. Sasa alichofanya milioni 2, katika milioni 2 anatakiwa kutoa sadaka fungu la 10 shilingi ngapi? Laki ngapi? Akawa anatoa laki hii. Kwa hiyo fungu ile nyingine la milioni 1 anasema hii sihitaji. Kwa hiyo right yangu ni milioni 1 tu, kwamba ile nyingine hajahesabia kwamba ni nini? Ni kipato ambacho Mungu amempa. Sasa akaenda akazidi kwenda, anahesabu matatizo yake. Baba, si unajua tu nimeanza kazi juzi, nahitaji kuchonga kitanda. Mungu angalie unahitaji kutonga kitanda, si kununua makochi, si sofa kochi ndio baadaye umkumbuke. Sheria yake iko pale pale, umtolee. Angalii matatizo. Anatoa hiyo laki 1, anaendelea. Mwisho wa siku akajikuta ameshushwa cheo. Cheo chake kilivyoshushwa kikawa rate yake milioni 1 mshahara. Kwa hiyo akaanza kupewa milioni 1 mshahara. Ananipigia simu anasema, mtumishi, mshahara wangu kwa milioni 2, lakini sasa nimeshushwa, nimebadilishwa, sasa nalipwa milioni 1. Sasa nafanyaje mchungaji? Nikamwambia tulikubaliana, nikwambia kwamba mtolee Mungu nini? Sadaka fungu ya 10 yote. Wewe kwa shilingi ngapi?
Kwa kweli mchungaji, unajua nilikuwa napita kwenye kipindi kigumu, maisha ni magumu. Mungu angalie maisha magumu, anachotaka chake. Sema Mungu anataka chake. Sema Yesu anataka cha kwake. Shida zako baadaye. Sema shida zangu baadaye, cha Mungu kwanza. Sikia kilichotokea, anapelekwa kwenye mshahara wa milioni 1. Kwa hiyo kilichoendelea pale, nikamwambia mimi sina cha namna, hebu endelea kuvumilia, maadamu hata unapata hiyo, endelea na kazi. Maana aliyesema ni Mungu, alisema na mtumishi, nakumbuka. Tukaingia kwenye toba na rehema, naye akakumbuka. Tukaingia kwenye toba na rehema, tukamwomba Mungu wetu. Nikamwambia funga siku 7, endelea kuomba. Ameenda, tukaendelea kuomba kwenye simu, tukafuatiliana na maombi, tuendelea kuomba kuomba. Baadaye, baada ya miezi 6 anaambiwa sasa tunakurudisha kwenye kitengo chako cha kwanza tena, urudi kule, na mshahara wako tunakubadilishia tena, unakuwa milioni 2 baada ya maombi. Sasa asubirie mpaka apigwe fimbo, asubirie apate kalaana, afinywe kidogo. Ndio maana kuna wakati usipomtolea Mungu unafinywa kwa magonjwa, kuna vitu vinakukwama, biashara inakwama, unafikiri watu wanakuloga, hakuna anayekuloga, umejiloga mwenyewe, ni laana. Amejiloga mwenyewe, laana. Hatoi. Yaani akiwa kanisani atajua pale apige kiatu kizuri na kitenge kizuri na suruali nzuri na suti nzuri. Ukienda kwenye kikapu anachotoa sadaka unaweza ukakimbia ukaambiwa ndio huyu aliyobarikiwa. Ila Jumapili yuko vizuri, anaenda anatafuta nguo nzuri, atanunua nguo hata 150,000 ili akafanya fashion show kanisani. Kuna watu wanapotoa sadaka kata ke ke ke, sio wote wanaenda kanisani wana nani? Sio wote wanaenda kanisani kusali, wengine fashion show ndani ya kanisa. Nakwambia kweli, mimi naona, sio hapa, kwingine kule kwenye makusanyiko ya dini. Yaani Jumapili sina nguo ya kuvaa, nimepata pamba hiyo, watanikoma mbele nikitoa sadaka. Uongo mchungaji? Nkete ke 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 kiatu kenyewe naka mcho, afu sumeti kama hii. Mmoja alipiga msamba. Yaani sisi tuko kwenye ibada, akiingia ibadani tu kama mmetulia, kata kata kata, watu wote wanaita skuna. Mmesahau mbona kwa mmesahau sikuna, Grace sikuna mmesahau. Esther walivaa skuna, mama Kiondo hujavaa skuna. Inaitwa koko, koko. Koko? Nketa nketa nketa. Bwana Yesu asifiwe. Anajionyesha, lakini anachokitoa si sawa. Simaanishi kwamba kuvaa ni vibaya mbele za Bwana. Thamani yake alionayo ni sawa na maisha alionayo ya utoaji. Hiyo nafasi aliyokuwa nayo na mshahara anaolipwa unalingana na kile ambacho Mungu anampa uzima. Tunavuta oksijeni bure, tunakula chakula kwa neema ya Mungu, tunaamshwa bure. Si kwa akili zetu tuliimba hapa ni wema wako Bwana, nilikuwa na maana. Anapanda ndege, anasafiri kwenda Ulaya, ana passport ya kwenda kila nchi, lakini hajui kwamba aliyemweka kwenye ndege iliyoko juu ni nani, na inapita juu ya bahari. Anashuka anasema ni elimu yangu airport, anapokewa pale anasema ni elimu yangu. Kumbe Mungu ndiye aliyempa heshima ya kupanda ndege, Mungu amempa heshima ya cheo, Mungu amempa heshima ya kupokelewa kama mfalme, lakini hajui, anajua kwamba ni degree yake, ni masters yake, anaitwa professor, anaitwa doctor, anaitwa usomi wake, cheo chake, nafasi yake alionayo kazini, anazunguka kwenye kiti akiwatesa wengine, lakini sadaka si mtoaji. Yuko tayari kubadilisha mafedha, magari ya mamilioni, lakini kuna kanisa linajengwa, kuna injili inapelekwa mahali hawatoi. Kuna wakati Mungu anisaidie niseme hili, unashirikisha watu kwenye habari ya utoaji, ni mahali pa kuteka baraka, sehemu ya kusikia Habari ya Injili, jipendekeze, toa, uone kama Mungu atakuacha. Na bahati nzuri tunapomtolea Mungu hatupotezi. Hakuna mbegu isiyopandwa ikaota. Mbegu unayopanda sadaka ni mbegu yako, lazima yote uvune. Sasa kama mtu hapandi mbegu yake akitegemea kwamba atavuna, akitegemea kwamba rika raboshaka, na mara nyingine waombaji ndio watoagi sadaka, wanajihesabia haki, mimi na upako Mungu ananisikia, hata nisipotoa sadaka maombi yangu upako wangu unatosha tu. Upako wako ni kitu kingine, maombi yako ni kitu kingine, sadaka ni ibada nyingine. Kuna mahali kwa naongoza fellowship, wana fellowship ndio sio watoaji wa sadaka. Yaani ukikuta wanaona wanena kwa lugha jamaa, tunafikiri Mungu ameshuka pale na Yesu yuko kweli kweli. Tukija kwenye sadaka haoni umuhimu, sio kwamba hana, hachukulii maanani, hatengi muda wa kusema Jumapili nitaenda ibadani kumsali, lazima nimwandalie Mungu sadaka hii. Na sadaka inatolewa, unapotoa sadaka toa kwa maelekezo, usitoe kama wanatupa chenji. Watu wengi wanaachiaga chenji madhabahuni. Sadaka inasemeshwa, sadaka huwa inasemeshwa. Usitoe kama unatupa. Unapotoa sadaka chochote ya kiwango chochote ulicho nacho, hata kama ikawa ni ndogo, hata kama ni shilingi 50, na Mungu anajua kabisa na 50 hiyo hiyo, isemeshe. Ukijua thamani hiyo utajua namna ya kumtolea Mungu, tutajua namna ya kumtolea Mungu. Hatusemeshi sadaka zetu tunapokuja madhabahuni. Wakati mwingine semesha sadaka yako, iambie ikuletee nini. Sadaka ya Habili ilikuwa inaongea mbele za Mungu. Kwa usipoisemesha sadaka yako ukaitoa kama ilivyo, kama tu ni desturi, kwaya zitaimba, tutamaliza, tutamsifu, tutasikia neno, baada ya hapo tutamtolea Mungu sadaka, tutafanya mambo, tutaondoka. Sikia nikwambie, semesha sadaka yako hata kama ni ndogo, kwa Mungu ni kubwa. Toa kwa kadi ambavyo Mungu amefanya nini? Amekubariki. Anasema nijaribuni muone kama sitafungulia nini? Madirisha nini? Ya mbinguni. Sikia, mpaka Mungu anafungua na dirisha, sio mlango. Desturi ya kawaida tunapita kwenye mlango. Nitawafungulia madirisha ya mbinguni ili baraka ziwajie mpaka mshangae. Kila utakalolifanya itabarikiwa. Sikia nikwambie, mwana wa Mungu, unaweza ukawa mwombaji mzuri sana kama kusema, ukawa ni wasindikizaji wa watu wengine, wanavuka, watu wanashuhudia, unasema kama ni kuomba naomba, kama ni saa 9 usiku naamka naomba, kama ni hichi nafanya, lakini ukija kwenye matoleo nothing. Ibada yako inakuwa haijakamilika. Sadaka inawaua wachawi. Huwezi kusema unampiga mchawi, unampiga mchawi umetulia. Utoe sadaka, utaka kutolea sadaka usiku na mchana. Mwambatanishe na jina lake, ingiza katika ulimwengu wa roho. Unasema mchawi yoyote anayetesa nyumba yangu, na iweka sadaka hii Bwana ikawalime. Yeyote anayejipendekeza kwangu kunitesa mimi, yeyote anayeroga ardhi yangu, sadaka. Sikia, nataka nirudie tena, watu walimwengu wa giza wanaitumia sana sadaka, ila sisi wa rohoni hatujui. Muda wako ni sadaka, fedha yako ni sadaka, itakuinua, itakubariki. Panda sadaka kwa uaminifu, uone kama utavuna. Panda sadaka ya uzima, uone kama utavuna. Amen. Kama umechoka kwa mama, unaweza kusimama tu, ukasimama simama, ukatembea kidogo, uwe huru. Sio tu unaweza ukatembea ukaenda hata kwa washroom ukatembea kidogo, kwa uso ukarudi. Na unapata shida kwa sababu kaa sana kwa ajili ya mgongo. Lakini sasa tuponye. Simama uwe huru tu. Bwana Yesu asifiwe. Tembea tu uwe huru. Uwe huru tu, unaweza kanyosha mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sadaka kibibilia ina uwezo wa kufanya nini? Kuponya na kuwapiga nini? Maadui.
Na wakapigwa wote. Wamekupandia nini? Wao wamekupandia nini? Sadaka. Magonjwa yasiyoisha wamekupandia sadaka. Vitu vimekwama, wanajua kwamba ni uchumi mgumu, kumbe wamekupandia sadaka. Hamna maendeleo. Mbegu yoyote unayopanda ya sadaka, nimesema Mungu atashughulika na baraka zako. Mungu atafungua uchumi wako. Mungu atafungua maendeleo yako. Yesu atafanya njia pasipokuwa na njia, maana sadaka hunena mema. Panda ili uvune. Unataka nyumba nyingine, panda uvune. Unataka gari baada ya muda fulani, panda sadaka, Mungu atakumbuka. Unataka kazi baadaye, ni mwanafunzi, panda sadaka, Mungu ataikumbuka, itakayepotea hiyo alama. Panda sadaka kwa watumishi wa Mungu ambao unasikia na kibali nao. Mungu atafanya na atazidi kutenda. Kwa hiyo Mungu ataendelea kukumbuka sadaka zako wakati wote na majira yote. Atakumbuka uzao wako, atakumbuka watoto wako, atakumbuka elimu yako, atakumbuka kila utakalolifanya. Atakubariki asubuhi, atakubariki jioni, ataendelea kuwa pamoja na wewe. Kuna wakati utakuwa kama vile unakwama, lakini sadaka yako itanena mema, itawainua watu wakusemeshe, watu waseme kwa ajili yako. Kuna wakati utashindwa kuongea wewe, Mungu atawainua watu watasema kwa ajili yako kwa sababu ya sadaka. Itawainua watu wakutetee uko kwenye magumu, watakutetea wenyewe, wamejipanga nje, wanasema huyu hapana, hatukubali. Wanashangaa, anasema tawanyamaza, nitawapigania nanyi mtanyamaza nini? Kimya. Sadaka itaenda ofisini, itawanyamazisha maadui wote walioanza hulka au hila za kukutoa kwenye eneo au kukutoa kwenye nafasi, maana wewe unamtolea Mungu sadaka. Maneno matupu kwa wanadamu, unapomtolea Mungu sadaka yanamezwa na sadaka, inakuwa protection yako, inakuwa ulinzi kwako. Sikia, tumejifunza hapa namna ambavyo anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia namna gani? Mmeniibia zaka na nini na dhabihu. Ninyi nimelaaniwa, anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Yaani umelaaniwa, anasema kwamba wewe na nyumba yake, amelaaniwa na nyumba yake na watoto wake na uzao wake. Ndio taifa sasa hilo. Kwa sababu taifa linaanza kwenye family tree, linaanza kwenye familia yako, ndio taifa. Tunapata watu, tunapata watu, tunapata ukoo, tunapata taifa. Wewe ni mbegu ya taifa. Kwa hiyo nasema kwamba kwenye mji wako nimeachia laana, maana hakuna fungu la kumi, hakuna chochote mnachokifanya, hamna sadaka. Nyie mnajiangalia tu na familia yako, mnakula bata. Kuna familia zinapenda kula bata, wana maisha mazuri, yani selfish. Uongo, ni maselfish kanisani, hawatoi. Yani wanunue tu vigari vizuri vionekane pale nje na uani pale pale kwenye compound yao. Hata kama ndugu yake ana shida, hayuko tayari kumsupport. Yaani anachoangalia watoto wake wasome shule nzuri, wasafiri waende Ulaya, ukimwambia sina hela anasomesha. Yaani yeye ni selfish, kwamba si kila mkate unaopita kwako ni wakoko peke yako. Kuna mjane, kuna yatima, kuna Mlawi, kuna kuhani wa Bwana, kuna madhabahu kujenga tofali lako kwenye hiyo hiyo unaolionayo. Mungu hatoi fedha ukajua ni ya kwako yote. Sasa wao wanajua fedha ni elimu yao, ni utajiri wao, ni biashara zao kubwa, ni umaarufu walionao, ni chochote walichonacho. Wanajua fedha ni ya kwao yeye na familia yake tu. Na tumeona familia za namna hii, baadaye watoto wamekuwa wezi, walikataa shule, maana walikula mikate wakavimbiwa, wakajua maisha ni siku mikate ikipungua wanakuwa wezi na wanakufa, maana walifundishwa maisha hayo. Hata leo Mungu amekubariki, wafundishe watoto wako kuishi maisha ya kawaida kabisa. Wafundishe kuingia jikoni, wa kike wapike, ili akienda kwa mume wake akampikia chakula kizuri, la sivyo utarudishiwa kesi Rudi nyumbani kwenu. Shida nini? Utajiri wako ndio uliomponza huyu binti afanye kazi, kila kitu, begi dada, kutandika kitanda dada, kufungulia hata mlango dada, nifungulia. Amesimama kama mlingoti, piga mtama chini. Fundisha toto namna gani ataishi kesho haupo, ya kufanya nini? Kujitegemea. Tutazalisha kizazi kisichojua namna ya kumtolea Mungu. Wewe mtoto wako unampa chenchi shilingi 500, ile mpe noti, ili kesho anapokuwa mkubwa kile unachokipanda ndio. Unajua mtoto huwa ni kama bakuli ambalo liko wazi kwenye brain. Kwa kile unachompa, unajua baba huwa tunatoa sadaka 500 500, atakuwa na 500 mpaka mtu mzima. Mmesahau tulivyokuwa nyumbani miaka ya nyuma vijijini, hela ya chenchi shilingi 50, senti 20, gobore ndio unapewa kupeleka wapi? Wazee wa kanisa wanahesabu nyingi zimejaa kwenye kikapu hivi, shika na kwamba watu hawana noti. Ile roho ilianza kwa wazazi. Tuwafundishe watoto wetu kutoa sadaka. Mpe fedha ya thamani. Otherwise kama huna kweli, unajua kweli sina. Lakini kama Mungu amekubariki, mpe. Mwambie kwa Yesu tunatoa kilicho bora, kilichonona. Kwa Yesu hatumpi hela za chenchi. Siku moja kwa naongea dada moja Kulangwa, akaniambia, mtumishi, mwanangu nimemfundisha kumpa hela za noti kumtolea Mungu, na nilimwambia kumtolea Mungu kuanzia 10,000. Sasa kikosekana 10,000 hapa, atalia, atasema Mungu apokee shilingi 1,000. Kwa sababu hicho ndicho alichomfundisha. Ndio baadaye akamwambia, huwa iko hivi, kile ambacho huna unamtolea cha Mungu anakubali. Ndio baadaye asema nikaenda mimi kumpa yule mtoto yuko darasa la kwanza, kwanza kumpa semina, kwa sababu alikuwa anagoma, analia mpaka wanafika ibadani analia. Akiambia vipi mtoto aliyesema nimepewa hii sadaka hii kwa Mungu haitoshi, hii anatoa, analia. Bwana Yesu asifiwe. Amemfundisha hivyo, si vibaya, akamfundisha vizuri, lakini nikamfundisha nikamwongezea na mengine. Kwa hiyo nataka niseme wapendwa, sadaka inapokuwa yenye baraka inatoa laana, inaleta maendeleo, inaleta baraka, kila kitu kinafanikiwa. Lakini Mungu anasema kwamba usimuibie, tusimuibie. Hivi umemwibia shilingi ngapi? Si nyingi tu. Siku moja mamangu akaniambiaje, sijui nitampa Mungu wangu nini? Neema hii sikuijua mapema. Natamani kulipa madeni ya nyuma yote toka nilivyoajiriwa fungu la 10 mpaka leo. Nafanyaje? Nikamwambia Mungu wako ameona moyo wako. Ile kiu ya kwanza ndio hiyo ambayo ungekuwa nayo ungeendelea. Hapa hapa Mungu anaanzia kwako. Hii tayari Mungu ameshakubariki tayari. Kule tu kuona kwamba natamani nimechelewa hii neema toka mwanzo, tayari ni excellent. Kwamba Mungu amepokea moyo wako sababu umetambua. Wapendwa, usije kuwa unapiga fire sana, unafanya maombi sana, afu vitu vinakwama, ukijua kuna wachawi, kuna mizimu. Kumbe ni laana ya utoaji. Mara nyingine mtafanya wachungaji unaonekana kama hawana upako, kumbe upako umegoma, unasababishia usipokee, ukaonekana sisi wachungaji hatuna upako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Inaachilia uponyaji kwa mama huyu. Naomba nguvu yako ishuke, pite kwenye kiuno na kwenye mwili wake, ukamponye mwili wake. Nguvu za giza mliokaa kwa mama huyu, mwachie. Nguvu za giza zilizokaa ndani yako na ziamuru ziondoke na ziachie maisha yako. Nguvu za giza mwachie, mwachie, mwachie. Glopa, omba kwa ajili yake, ombeni kwa ajili yake. Kamata kwenye kiuno, Grace, endelea kuomba kwenye hicho kiuno. Rapo shaka, ripo shaka. Kila madhabahu kuachie. Kila madhabahu kuachie. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu inaachilia ukombozi wa nafsi yake. Hiyo sadaka, hiyo sadaka, hiyo sadaka waliokuunganisha kwa upande wa baba yako kwa chini, hicho kitu walichokifunga cha shule ushindwe kuelewa darasani, toka, mwachie, toka, mwachie mtoto huyu, mwachie. Sadaka yote iliyotolewa kwa ajili ya mtoto huyu na iamuru iondoke, mwachieni, achie maisha yake, achie maisha yake, achie maisha yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Rapo shanda ya masaka, niko mbele zako sahi. Madhabahu yote yanatesa maisha yako, sadaka alizotoa kwenye maisha yako, sadaka yote aliyotoa kwenye maisha yako ikapigwa na Bwana, ikapigwa na Bwana. Sadaka alizotoa kwa mume wako, mke wako kumchezea, na sadaka alizotoa kwenye familia yako kuwatezeni kwenye familia yako zikang'olewa na Bwana. Na ituma sadaka damu Yesu ikanena kwenye maisha yako na uzao wako kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu Kristo hai. Ila chini natamka amani, natamka afya njema kwa damu ya Yesu, amen. Sadaka yote iliyotolewa kwenye maisha yako, sadaka yote iliyotoka kwenye familia yako, sadaka iliyotoka kwenye familia yako ili kukutesa na kutesa familia yako, kukutesa uchumi wako na maendeleo yako, na ifute hiyo sadaka yote kwa damu ya thamani, akazidi kuimarika na kufanikiwa Bwana. Kumbuka sadaka zake zote aliyoachilia kwenye madhabahu yako, aliyoachilia kwenye kazi yako, zikanene mema na kuhuisha uzao wake na watoto wake na mke wake na eneo lake la kazi na kwenye biashara zao na kwenye afya zao katika mji huu na katika familia hii. Endelea kuwatetea kupigania kwa damu Kalvari. Amen. Sadaka ya damu ikanene mema. Sadaka yote iliyotolewa kwenye maisha yako ikavunjika kwa damu ya Kalvari. Sadaka yote aliyokutolea, iwe ya mizimu, iwe ya uchawi, iwe ya waganga na ushirikina, mahali popote, na iachilie sadaka ya damu Yesu yake ikanene mema maishani mwako katika jina la Yesu Kristo hai.